Kwa upande wa Ibraah, wakati anafanya kazi alikuwa yuko chini ya Konde Gang, si ndio? Like kufanya kazi na msanii ambaye yuko tayari kwenye management au kwenye label, huwa kuna process ambazo zinafuata, either kuna malipo au kuna nini.
Yes.
Na ndio nilikuwa nataka nije hapo kwa upande wa Ibraah, ilikuwaje mpaka ikapatikana hiyo collab? And of course pia D Voice ni mtu ambaye yuko chini ya management, chini ya label, maana ni kwamba kuna process lazima zifuate ili collab iweze kukamilika.
Kwa upande wa Ibraah, kwanza ni ushukuru uongozi wa Konde Gang. Ni yani nimesapotiwa. Ni ile nilikuwa na kulianza kutrend bana Dayo na Ibraah ni mkali.
No, okay.
Zile zilipotokea zikaleta tafurani kabisa. Watu bana, watoe nyimbo, watoe nyimbo, watoe nyimbo. So mimi nikamtafuta Ibraah, unalionaje hili? Akaniambia da, naona noma. Tunafanyaje? Nikamwambia mimi na nyimbo hii hapa. Sikiliza, akasikiliza nyimbo. Akasema poa, anaingiza verse. So akaingiza verse japokuwa ilikuwa late kidogo, lakini alifanikiwa kufanya. Yeah, kwa hiyo ilitoka kwa sababu ya zile kelele za mitandaoni. Upande wa D Voice ndo kama hivyo, niko na kuoga naye tu studio muda mwingi na sehemu nyingine nyingine tofauti. So nilivyotaka kutoa wimbo nilimshirikisha, bana, nataka tufanye 1 2 3 4 5. Yeye akaongea na uongozi wake, uka accept, nyimbo imetoka leo.
Ah, okay.
Au sio?
Ule ushindani uliletwa na kitu gani? Kwa sababu
Ilikuwa ni Ibraah aliulizwa kwenye interview, unamjua Dayo?
No, okay.
Akasema Dayo ndo nani? Kwanza mimi nilikuwa sijaona, so nikaanza kutumiwa na watu tofauti tofauti. Nilivyoiona ile nikawa kama nimepotezea. Baada ya kama siku tatu mbili ndio ikaanza kuibua tafrani kwenye mitandao. Huyu kaongea hichi, kaongea hichi, kaongea hichi, kaongea hichi. Ndio kaanza kupostiwa postiwa na watu tofauti tofauti, kushindanisha ndo kukaanzia huko.
So wewe ndio ukaamua kumcheck mambo, unaonaje?
Nikamcheki.
Mimi usinifahamu.
Sikumuuliza kama umeshafahamu. Na mimi naona kama tu aliongea kwa masiara.
Okay.
Na ulivyomcheki first time ile reaction yake ilikuwa ni anakujibu kama mtu ambaye hamfahamu.
Ya kwa Alikuwa anacheka tu.
Okay.
Okay.
Yeah,
Baada ya sasa yule Dayo mwenyewe kumtafuta.
pigia mzee vipi? Dayo hapa. Niambia, akaanza kucheka. Kama kawaida bana, kinachoendelea mtandao unakiona. Naona, kaambia sawa, mimi na idea. Una idea gani? Ndo nikamuelezea, akaniambia kali.
Mimi nataka niulize swali hapo. You know hapo kuna swali. Kwa kawaida mtu akisemwa kwa shombo na msanii mwingine, mfano hivyo kwenye interview, anatakiwa akunje. Mara nyingi naonaga huyu naye vipi? Yani kama ni bro anaona bro vipi, au kama dogo anaona dogo vipi?
Yeah.
Kwa nini wewe ukukunja ukaifanya kuwa positive, ukamcheki ukafanya na ngoma? Yani kitu gani kilikuja hapo ukaona kwamba bana mimi siwezi kumkunjia wala nini, ingawa yeye kanipa shombo, kama vipi tufanye na goma,
Yeah.
Opportunity.
Kama ilivyo mimi ni Mchaga bwana. Kwa hiyo katika hiyo tatizo mimi niliona biashara.
Hey, okay.
Kwa hiyo nikaona nifanye biashara.
au sio?
Nice.